Mimi kwa jina naitwa Severina Omari Mahenge Msemwa. Naishi mitaa ya Pipeline Sai. Kero yetu wananchi wa mtaa wa Sai ni kwamba tunakerwa kwa mwendo kasi wa vyombo vya usafiri. Moja, bajaji; mbili, matipa ya mchanga; tatu, bodaboda ambazo zinasababisha ajali kila kunapoitwa leo. Kwa mfano, ajali kama tatu zimetokea kwa ajili ya kugongwa, watu wanagongwa, wanapoteza maisha. Hii yote inasababishwa na mwendo kasi wa vyombo vya usafiri. Hivyo tunaomba serikali itusaidie kutuwekea matuta ya kutosha. Mfano ni matuta ya barabara hiyo ya Mgwasi, eneo la Mwakibete. Tunaomba matuta yawe ya kutosha. Hivyo tunaamini kwamba ajali hizi za kila siku zitapungua, kwa sababu hizi ajali tunaamini kwamba ni kwa ajili ya mwendo kasi. Waendesha vyombo vya usafiri wanajiachia wanapotoka maeneo ya Mjepia Dau kuelekea Lelini. Ikiwezekana haya matuta yaanzie Mjepia Dau, kituo cha Mjepia Dau yaishie Lelini. Yawe ni mengi, sio mawili au matatu. Tumechoka kupoteza ndugu zetu wapendwa kisa mwendo kasi wa vyombo vya usafiri. Tunahitaji matuta ya kutosha. Hivi ninavyoongea hivi tuko kwenye maombolezo ya msiba wa mzee Basu. Amegongwa juzi na bodaboda. Na sio huyo peke yake. Kuna mama anaendelea kuuguliwa, mke wa Mjepia Dau yupo ndani, naye pia aligongwa na bajaji. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie matuta, huenda ajali zitapungua katika mtaa wetu wa Sai ya Pipeline.
Naitwa Noah Njabu Mwamakula, naishi mtaa wa Pipeline Kati, na tuko katika miunganiko ya balozi kama mbili tatu ambao tunashirikiana katika shughuli mbalimbali. Sasa kinachotukera mpaka hivi leo ni kwa ajili ya vyombo vya moto wanavyovitumia kwa mwendo kasi. Tuna malori ya michanga, vijana hao nafikiri hata elimu hawana. Maana wangekuwa na elimu wangeweza kuangalia hapa ni mahala ambapo pana mkusanyiko wa watu, lakini kila wakati ajali zinatokea. Tuna hizi bajaji nazo wanaendesha kama wanavyojua wao. Alafu pia kuna pikipiki, na ndio sasa imetokea ajali ya mzee wetu Baso, amefariki, amegongwa juzi na bodaboda ambayo nayo bodaboda ilisababisha ikagongwa na lori. Na sio hao tu, ni watu mbalimbali ambao pia wamepata ajali, ikiwepo mama Mjepya Dau, mtoto wa mzee Mwakifyogo alikuwa mwalimu, na wengine ambao wanauguza majeraha yao. Tunaomba matuta yawe mengi ya kutosha, ili hawa vijana wanapofanya hizi safari zao angalau kwenye matuta kutakuwa na disiplini kubwa, na matuta yenyewe yawe ni matuta kama yaliyo kwenye barabara ya Mgwasi, na kule kulikuwa natokea ajali kila wakati, lakini baada ya kuweka ile matuta mpaka leo kuko salama. Si matuta haya madogo tu mradi apite, wengine wanainua moja kwa moja, lakini ukikuwa na matuta ambayo hata huyu atakayeendesha ovyo hata front axle yake ibaki hapo hapo na yeye mwenyewe abaki, lakini sio sisi tuendelee kupoteza maisha. Tunaomba ushirikiano serikali kuu na serikali za mitaa, pia hata mbunge huko uliko usikie watu wako wa Mbeya tunalalamika juu ya hivi vitu. Tunaomba matuta, hatuombi kitu kingine, tunaomba matuta kwa ajili ya usalama wa maisha yetu. Huyu amefariki, hatujui kesho ni nani. Mimi mmoja nimeshuhudia juzi, nimetoka hapa msibani wa baiskeli usiku, hana taa, hata kunigonga kwa mwendo kasi huo. Kwa hiyo yani kwa kweli haya ni masikitiko makubwa sana. Tunaomba sana matuta.
Yangu naitwa Christopher Mwasomola, ni mkazi wa Pipeline Sai. Tuna shida kubwa sana ya miendo kasi katika maeneo yetu na limekuwa tatizo sugu. Tumetoa maelezo, tumekuwa tukiwaeleza viongozi wetu, na si mara kwanza kutokea haya majanga. Tumejieleza, tumeeleza viongozi wetu, na kama vile serikali yetu inajipambanua ni serikali sikivu, Lakini kwa eneo hili haijatusikia kabisa, tumekuwa shida, tunapata tabu. Lakini tunaamini kabisa mbunge wetu ni msikivu, ila serikali ndio sio sikivu. Naamini huko dada atatusikia kwamba hii barabara tunahitaji matuta kwa sasa, tumechoka. Enough is enough. Imekuwa tatizo. Tunaomba Mheshimiwa Rais kama naona anaweza kaingilia hii sehemu tukapata hiki kitu tukaondokana na hii adha. Maana watu wana virema, watu wamekufa na tumezika si mara moja. Tumeisha wapelekea serikali, lakini uwajibikaji wao ni mdogo, na tunaomba katika hili watusikie. Tumechoka na haya mambo.
Baada ya taarifa hii, tutatuma mainjinia wataenda site, wataenda kuangalia eneo hilo na mwisho tutaifanyia kazi na kuweka matuta hayo.